Mungu awabariki sana, ni vizuri kusikia hiyo. Mchungaji Baba Dongo, anaitwa Baba Dongo, ndiye baba ya Brother Paul. Praise the name of the Lord. Ya, alikuwa hapa wiki hii na Mungu amemtumia hata kuleta hao watu. Praise the name of the Lord. Na ni kweli ni vizuri kusikia sauti ya Bwana kwa sababu akikuelekeza kutakuwa na mazao. Kwa wageni, naitwa Pastor Mburu na ninapenda Yesu Kristo kwa kuniokoa na kuendelea kuwa nami katika maisha yangu. Niliokoka nikiwa kijana na Bwana ameendelea kuwa nami mpaka wa leo. Praise the name of the Lord. Kwa maana Bwana ni mwaminifu ambaye amesema hata tuacha wala kutuachilia. Praise the name of the Lord. Uaminifu wake ni wa milele na milele. Praise the name of the Lord. Na yeye si mwana wa Adamu abadilike. Praise the name of the Lord. Sisi tunaweza badilika, lakini yeye Bwana habadiliki kamwe. Praise the name of the Lord. Akisema ametupenda, amemaanisha hivyo. Praise the name of the Lord. Na upendo wake ameudhihirisha, ameuonyesha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na neno lasema hakuna upendo mkuu kama huu ya kwamba mtu anakufa kwa sababu ya marafiki zake. Praise the Lord. Hivyo ndivyo Yesu alifanya katika maisha yetu. Hallelujah. Na siku ya leo ninasikia kunena neno kuhusu mwaliko ambaye tumeitwa wa karamu ya harusi na baba yetu. Praise the name of the Lord. Ningetaka tusome katika kitabu cha Mathayo 22 kwa kasi kidogo. Masaa yetu kweli yameenda, yameyoyoma, lakini Bwana atatupa neema ya vile tutanena neno lake kwa haraka. Praise the name of the Lord. Matthew 22 from verse number 1. Hii ni parable ambaye tunajua kuhusu ufalme wa Mungu. Ningeomba Muturi atusomee kutoka first of all, tunataka ufikishe verse 7, then we continue to 14.
Mathayo 22 mstari wake wa kwanza kuendelea asema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusi. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao.
Bwana asifiwe sana. Hii neno limekuja asubuhi kwangu. Ilikuwa tume kuwa katika mkutano wa kuandaa conference ambaye inatarajiwa itakuwa na watu wakubwa nchini, na kwa hivyo imetuchukua muda na imechukua, hiyo ilikuwa mkutano wa tatu, na hata inaendelea kupangwa na hata iko katika mwisho wa mwaka. Praise the name of the Lord. Na nikasikia ya kwamba tumeweka umakini sana kuhusu huyo maandalizo tuko nayo. Praise the name of the Lord. Na Bwana akaninenea kuhusu hii maandiko, kuhusu vile mfalme ambaye ni yeye aliandaa karamu ya mwanawe ambaye ni Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na akaandaa na watu wakaalikwa. Tulikuwa tunanena wakati huo tukasema ya kwamba watu wakisikia mfalme ako bahari, watu wengi wanataka kuwa pale. Praise the name of the Lord. Na tunajionea hata kwa runinga ya kwamba pahali popote wakubwa wa nchi wako, umati wa watu hata hujui wanatokaga wapi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wanataka kuwa pale. Hallelujah. Lakini sasa mfalme wa wafalme, Mungu Baba aliyeumba mbingu na akaumba dunia, naye ameandaa karamu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na angetaka sisi kama kanisa, kwa maana Bwana alitaka kunena na mifano ya mambo yale tunayoelewa, ndiyo yaweze kutufunulia yale ambaye hatuwezi elewa, ama mambo ya kawaida inatumiwa ndiyo iweze kufunua mambo yale ya kiroho ambaye hatuwezi kuyaona na macho. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Yesu alikuwa na mazoeo ya kutunenea kwa mfano. Na nashukuru Mungu kwa sababu asubuhi ya leo katika Bible study tulifunzwa vile Bwana alitumia wanyama kufunza watu. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine alikuwa anawaambia, enda kwa huyo mdudu fulani, ona vile anajipanga, ona vile anaweka chakula kwa wakati ule ambaye hakutakuwa na chakula. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akitaka watu nao waamke, waache kuwa watu walegevu, wawe watu ambao wanafanya kazi. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo naye Yesu akawa alikuwa ananena sana kwa mifano na methali. Praise the name of the Lord. Hata mpaka wakati ukafika akaanza kuulizwa na wanafunzi wake, kwa nini unaongea na umati sana kwa mifano? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sisi wakati mwingine unatuongelesha wasiwasi, lakini akawaambia ndio mjue siri za ufalme, hata ikawa aliwaambia nyinyi mumekubaliwa kujua. Haleluya. Kwa hivyo katika huu mfano akataka watu waelewe vile ufalme wa Mungu umepangwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Yesu Kristo atakuwa na karamu ya harusi na bi harusi ni kanisa. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na kwa hivyo akataka wajue ya kwamba kila mtu amealikwa, yeyote ambaye amesikia sauti ya Bwana, na tumepewa makubalio ya kuingia. Na siku ya leo tukiimba tukasema ya kwamba pahali patakatifu tumekubalishwa kuingia kupitia damu ya Yesu. Haleluya! Kwa hivyo kila mmoja wetu ambaye ameamini Kristo alikufa kwa sababu yake na akakubali damu ama akaomba damu ya Yesu imuondolee dhambi, ako na hiyo ticket ya kuingia. Praise the name of the Lord. Tumepewa access ya huo ufalme, tumepewa nafasi, tumefunguliwa njia. Praise the name of the Lord. Haleluya. Lakini tunaona hapa Yesu akipeana huu mfano, anapeana mfano wa mfalme ambaye mwishowe alikasirishwa na wale ambaye alikuwa amealika. Praise the name of the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa ya kwamba wale waliokuwa wameitwa. Praise the name of the Lord. Hebu turudi hapo hapo nyuma, mstari wa akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Praise the name of the Lord. Haleluya. Akatumana tena. Haleluya. Bwana alikuwa ametumana watu wakuje, na akawa ameandaa karamu. Praise the name of the Lord. Lakini wakati walikuwa wanaitwa, ndio hawa hawapatikani, hawako. Praise the name of the Lord. Haleluya. Lakini tunaona huyu mfalme akiwa mfalme mwenye neema, mwenye kuvumilia, mwenye kurudi kutumana tena. Haleluya. Sasa anatumana tena, anasema watu tena watu Akatumana tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu vinono na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni arusini. Praise the name of the Lord. Unaona, you cannot envy this man. Bwana sana. Huyu mzee tukimuona kama tu mzee wa kawaida, na tena ni mfalme, ameandaa karamu ya mwanaye, ameita watu, lakini watu wote ambayo walikuwa wameitwa wamekataa kukuja. Praise the name of the Lord. Anatumana tena tena, ndio hata waelezwe ile gharama ameenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kama tumewahi fikiria ile gharama Mungu alienda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kuachilia mwanawe, the only begotten son, the beloved of the Father. Praise the name of the Lord. Hiyo hasara yote, na haikuanza wakati huo, ilianza na Abrahamu. Abrahamu anaitwa ndio watu wa dunia waweze kuelewa ni nini Mungu angetaka kufanya na dunia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akamuandaa na nyumba yake. Hata nyumba ya Abrahamu ikachukuliwa yote ikapelekwa Misri, wawe watumwa kule, ndio watu waelewe ile gereza dhambi zinaweka watu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wakakaa huko miaka 400 na wakaanza kuteswa na njia kubwa sana, na kile Mungu anataka wajue ni kwamba shetani hakuja ndio afaidishe watu, alikuja ndio awaimbe, awafanye watumwa, awaue. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo kazi yote ambayo tunaona iliyofanyika katika Agano la Kale ilikuwa tu mfano, ilikuwa tu njia, ilikuwa Bwana akijaribu tuweze kuelewa wokovu na gharama ile ambaye ameweka, ndio sisi ambaye tuko sasa tuwe ya kwamba tumealikwa kwenye hiyo karamu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia yasema ya kwamba Yesu wakati mmoja akasema, kubarikiwa ni nyinyi mnayosikia hayo mambo, kwa maana manabii wengi watakatifu, praise the name of the Lord, walikuwa wanatamani kujua, walikuwa wanatamani ni wakati gani huu kutakuwa na neema ya Mungu, ni wakati gani huu Roho wa Bwana ataachiliwa, ni wakati gani huu kutakuwa na neno la Mungu kama nuru likiongoza watu katika njia za Mungu na za haki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa sababu roho ya Kristo iliyokuwa ndani yao ilikuwa ikiwaonyesha kuna wakati utakaokuja neema ya Mungu itakuwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na watu watakuwa wamealikwa katika ufalme. Hallelujah. Na sasa sisi ndio tumealikwa katika huo ufalme, kanisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa maandalisho imefanywa. Praise the name of the Lord. Lakini hebu tuendelee 5 tusikie. Nasema lakini hawakujali, hawakujali. Wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Kawaida tu. Hata wakati huo kulikuwa na mashamba, kulikuwa na shughuli, kulikuwa na biashara. Praise the name of the Lord. Na hao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Praise the name of the Lord. Kunasemekana hata kuna wengine walikaa tu, wao hawakuwa na shughuli, lakini wakawa na kazi yao ni kupiga hao watumwa, watumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo tu ilivyo hata kanisani. Kunao wale watu ambaye wako very busy katika biashara, katika kazi zao. Praise the name of the Lord. Lakini tena kuna kazi ingine, kazi yao Ni kupiga wale wanaofanya kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. They have become the moral police of the church. Bwana asifiwe sana. Kazi yao ni kurarua huyo. Hata ukiona akihubiri, wachana na huyo. Praise the name of the Lord. Shida yake inakuanga hii na hii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata ukimuona si mtu wa kweli huyo. Praise the name of the Lord. Hata ikawa hakuui na panga, ana ensure character yako yote ameivunja. Praise the name of the Lord. Hutaweza kusimama pahali hubiri neno ulisikike kama ni neno unahubiri. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Hii mambo yote iko nayo. Basi yule mfalme. Haleluya. 7, I don't know, tumeruka saba, eh? Biblia yasema ya kwamba akaghadhabika sana, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Praise the name of the Lord. That is the ultimate. Praise the name of the Lord. Na kuna pahali hata ingawa Mungu wetu ni wa rehema sana, Mungu wetu anavumilia sana, kuna pahali inafika na mwisho wa mtu unafika. Praise the name of the Lord. Na ile nafasi yote ulikuwa umepatiwa inaisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hivyo kanisa, ni privilege kubwa sana tumepewa ya kuwa sisi tumealikwa. Praise the name of the Lord. Katika karamu ya mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na hatujaalikwa tu hivyo tu, tumealikwa kama bi harusi. Tutaona katika Mathayo 25, lakini kabla tufike hapo, tuendelee mstari wa 8 mpaka 14, tusomee kwa haraka.
Mstari wa 14 wasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Nimekwambia 8 to 14.
Oh, sorry. Mstari wa 8 kuendelea mpaka 14 yasema, kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wengine wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache."
Praise the name of the Lord. Ukisikiliza huo mfano, unasikia kweli ni kuhusu ufalme wa Mungu, hata ingawa Yesu alikuwa amesema hivyo. Praise the name of the Lord. Lakini anasema ya kwamba Bwana akiandaa karamu, akiwa ametupa ticket ambaye ni damu ya Yesu, praise the name of the Lord, ambaye imetufanya sisi wote watu ambaye wameitwa, watu ambaye wamealikwa, watu ambaye wamepewa nafasi ya kuja katika karamu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa anakaa akiitana, "Kujeni, kumetayarishwa, kujeni, kujeni." Praise the name of the Lord. Kujeni tusemezane, kujeni niwanenee, kujeni. Praise the name of the Lord. Ikawa shughuli zetu zimekuwa nyingi na hatupati nafasi ya kuingia kwa Mungu na kuwa na yeye, kama vile mchungaji amesema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ataachana na mji wetu. Wajua, juzi nimeona video, vijana wa New York, vijana wetu wakitembea tembea hapa na wakiwa na hasira ya yale mambo ambaye haiendelei vizuri, Na kukiwa hata wengine ambaye wamekuwa wa kuchoma, kwa sababu hata ukikasirika usifanye dhambi. Praise the name of the Lord. Tumekuwa na mambo, ni vizuri maandamano imekubaliwa katika sheria, lakini kuna uharibifu wa vitu ambaye ni za Wakenya wengine. Praise the name of the Lord, ambaye si vizuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini wakati huu ambaye watu wako na hasira, hasira hata juu ya kanisa, praise the name of the Lord. Kule New York kulikuwa na maandamano ingine, walikuwa wanajiita Jesus Protest. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Walizunguka mji wiki hii kule New York, Washington DC, vijana kama vile kumekuwa na vijana huko. Niko na video hiyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wote wakiprotest ya kwamba suluhisho ya maisha ni Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nikajiuliza sasa, kweli tulikuwa tunasema kanisa iko strong Afrika, ni kweli ama tena toka imerudi kule? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu sisi tunaona uharibifu uliokuja wakati vijana wetu walienda kwa street. Kule New York ni vijana wako na bendera, bendera za zimeandikwa Yesu. So many of them walikuwa wamefungia magari, haikuwa inaenda. Praise the name of the Lord. Just to talk about Jesus. Praise the name of the Lord. Na nikajiuliza kweli tunaweza kuwa na picha kama hii kwetu? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hivyo ndivyo hufanyika. Wakati wa Israeli walikataa Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana aliachana nao akageukia the Gentiles. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa miaka fulani wale wazungu waliotuletea neno la Mungu waliingilia mambo ya pesa, mambo ya biashara, mambo ya human rights bila Mungu. Praise the name of the Lord. Wakaanza kuadvocate LGBTO. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Juzi Kenya imesemekana imesupport hiyo mjadala kwa UN Kenya. Sasa nao wanalika wa US ndio hao wanasimama na kanisa, wanasimama na Injili. Mungu huwezi kushinda Mungu. Praise the name of the Lord. Wewe ukikataa ataenda kwa huyo mwingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kenya na Afrika tukikataa Injili itarudishwa kwa Amerika. Bwana asifiwe sana. Hii namba anasema karamu imeandaliwa na ni lazima karamu ya Mungu ipate watu. Praise the name of the Lord. Na ndiposa wakati mmoja Yesu alisema mkikataa kuiba na mkataze hao waibe, hata hii mawe itasifu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ndugu yangu Peter, praise the name of the Lord. That is how God is. Bwana asifiwe sana. Ukikataa nafasi hiyo amekupatia, itapatiwa mwingine. Ule Yudasi ambaye alikuwa amepewa nafasi ya kuwa katikati ya wale vinasara, praise the name of the Lord. Wakati alipo jiua, wakati aliposaliti Masia, praise the name of the Lord, neno lasema ya kwamba ni lazima nafasi yake ipatiwe mwingine. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hata yeye alikuwa alihesabiwa katikati ya hao the Nasara. Praise the name of the Lord. Na akapewa upako na akapewa huduma katikati yao. Praise the name of the Lord. Na Roho akasema na nafasi yake ipewe mwingine. Hata Zaburi ilikuwa imetabiri nafasi yake ipewe mwingine, ofisi yake ya huduma ipewe mwingine. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui nitumie neno gani. No he kiugo gĩa Gĩkũyũ kiuga ndũngĩheria, ndũngĩheria niĩ. Nake Ngai ndũngĩmũheria tondũ ndũroneka. Ndũroneka ũhoe, ndũroneka ũthome kiugo kĩa Ngai, ndũroneka ũke kanitha tene, ndũroneka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huwezi, kwa sababu yeye ndiye Mungu na kila mtu ni wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Na hakuna mtu hawezi tumia. Haleluya. Wanafunzi wake walipokuwa na shida, akina Peter walikuwa wameitwa. Ndio Peter aende ahubirie mtu wa mataifa, ilikuwa inambidi Mungu kwanza atumane, amletee ndoto, amuonyeshe ni sawa, ndio aende ahubiri. Praise the name of the Lord. Mungu ni nani? Alienda akachukua Paulo, ule Saulu ambaye alikuwa anawapiga, akafanywa yeye ndiye mitume ule mkubwa ambaye alienda dunia yote kuhubiri neno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huyo ndio sasa alihubiria mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si mnaona Peter akienda kwa Cornelius, ile siasa, ile mambo ilikuja. Bwana asifiwe sana. Hata wakati Paul alianza kuhubiri, kukawa na maneno mengi sana na maswali mengi sana ya kutahiriwa ambayo inaletwa na Wayahudi. Praise the name of the Lord. Lakini Paulo akakubali mwito. Bwana asifiwe sana. Nasi kanisa tusikie tumeitwa. Twende tupeleke kwa Mathayo 25, tusomee tu mstari wake wa kwanza mpaka 13 kwa haraka, ndiyo tumalize.
Mathayo 25 mstari wake ni wa kwanza mpaka 13 yasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenyu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii ni mfano mwingine wa ufalme. Na ni wanawali. Kwa hivyo walikuwa already declared their bride. Bwana asifiwe sana. Already wamechaguliwa, wamevalishwa, wamevaa mavazi ya kuwa biharusi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hapo kwingine wakati watu walikuwa wanaitwa, kuna mwingine alijitokeleza bila mavazi. Lakini hawa wako na mavazi. Na sio tu mavazi, wako na taa. Hallelujah. Hata tumafuta wako nayo kidogo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni vile tu hawakuwa na mafuta ya kutosha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tunaambiwa ya kwamba thy word is my lamp unto my feet. Kwa hivyo kuwa na taa ni kusema uko na neno la Mungu wewe. Ukiwa na taa. Hallelujah. Wewe umeingia ndani. Wewe ni mtu anangojea Bwana akuje. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na neno la Mungu uko nalo because uko na taa. Si ndivyo hiyo neno nasema? Hebu itafute tu hata ingawa hatuna wakati mwingi. It says thy lamp, thy word is my lamp unto my feet. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hawa wanawali wote ni watu wameandaliwa, ni watu wamechaguliwa tayari wawe biharusi. Praise the name of the Lord. Na wamejipanga na mavazi na hata wako na taa. Praise the name of the Lord.
Amen.
105 ya Saburi 119 inasema, Saburi 119 105, Saburi 119 mstari wa 105, wasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hao wanawali walikuwa wamejiandaa na wako na nguo ya harusi na hata neno wako nalo. Praise the name of the Lord. Lakini kulikuwa na shida, kukesha kwao kulikuwa kudogo, maombi yao yalikuwa dogo. Roho ule walipokea ni ule tu wa kuwasaidia watubu dhambi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, kuna watu mguso wa roho ule wamepata katika maisha yao ni ule tu wa pale pale kwa kuingia tu kwa maji. Bwana asifiwe sana. Hajakubali kuendelea mpaka aogelee. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hiyo mto ambayo imetoka kwa mji wa Mungu, ambaye inafanya mji wa Mungu upate ile mto ambayo imetoka kwenye madhabahu ya Mungu ndio ifanye mji wa Mungu upate raha. It makes glad the city of God. Bwana asifiwe sana. That river, praise the name of the Lord, ambayo Ezekiel alionyeshwa, ilikuwa tukubali kuingia na tuendelee kuingia mpaka bahari tutaweza ogelea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini watu wengine wametosheka, wanatosheka na hiyo kidogo. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya kutosheka na hiyo kidogo, wakati karubeta itafika kulia na wanaambiwa bwana harusi anakuja, taa haitakuwa na mafuta, hatajua njia ile bwana harusi anakujia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndipo sababu Bwana anataka tukeshe. Mstari wa mwisho umesema hivyo 13, si ni kweli? Matthew 25. We are back there. Hii ilikuwa tu ya kutuletea ufunuo ya kwamba neno la Mungu ndio taa. Kwa hivyo wale wote tumeokoka, kila mmoja wetu ako na taa. Juu tumepokea neno la Mungu ndani yetu, na neno tena ni Yesu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumempokea sisi zote, tuko na taa, lakini hiyo taa inahitaji mafuta. Praise the name of the Lord. Nayo mafuta ni Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Na maombi. Hallelujah. Praise the Lord. Na kwa hivyo tunahitaji kuwa na roho na tunahitaji maombi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu maombi huongeza roho, huongeza neema, huongeza kumjua Mungu zaidi. Praise the name of the Lord. Na hutuletea ufunuo wa hiyo neno, kulifanya hiyo neno liwe na mwanga. Praise the name of the Lord. Liweze kueleweka katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa ndio tunaambiwa basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu anajua, hatujui siku wala saa. Kwa hivyo kila mmoja wetu tuko na mwito wa kuwa tunakesha. Kukesha ni kuwa, Kiingereza inasema to be watchful. Praise the name of the Lord. Tunakaa tukiwa alert, watchful. Bwana asifiwe sana. Hatukubali ukiona mafuta kama inapungua, unaongeza kidogo, unaendelea ukiongeza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yasipungue kiasi ya kwamba taa yako itazima na hutajua njia ya kule bwana harusi anakuja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu hata ile shida tunakuwa nazo za maisha, you know, sometimes unaweza fikiria answer yako ni hii, kama vile huyo mchungaji ametuambia, aliamka akasema, akaambia kijana yake wataonana, lakini njia haikuwa hiyo. Njia ilikuwa arudi, anyamaze, agojee Bwana, because njia ya Mungu ilikuwa kunyamaza na kutulia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu njia ya Mungu haikuagi ni ile unajua, ni ile Mungu anajua. Na Mungu ndiye hukueleza juu mnanena na yeye. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa unafikiria Mungu atapitia kwa pastor akusaidie. Kumbe pastor hata naye ako na mashida yake mingi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukimngojea kwa pastor utakwazwa.
Utakwazwa zaidi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kumbe Mungu alikuwa anataka hata wewe umjue zaidi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu hatumii njia zile tunajua za kawaida. Wale ambaye ukisoma Biblia utastuka sana. Kuna pahali hata pahali alikuwa anasema hii vita si yenu, hamtapigana, na kuna jeshi pale na imekuja mpigane nayo. Naye Bwana anasema hakuna vita. Hata tena anasema si majeshi wataongoza, waibaji wa nyimbo ndio wataongoza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wale watu ambao tumesoma sana na tunaulizaga maswali, tunakuanga na shida sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Juu utaanza kuuliza maswali na ni Mungu unauliza. Unamuuliza sasa waibaji Mungu hapa. Ha? Si unaona ule mzee anaitwa Naaman? Alikuwa karibu arudi na ukoma wake kwao. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaanza kusema, you know, mimi nilikuwa nafikiria huyo nabii atakuja aombe, afanye hivi juu ya ukoma wangu, ha? Akiita Mungu wake. Fortunately huyo jamaa, na ni vizuri kuwa na watu wazuri karibu na wewe. Kutoka ule msichana. Unaona? Unaona ule msichana kwa nyumba ule ambaye hakuwa na uchungu, hakuwa na wivu, hakuwa na kusema hao watu walituteka, hata awe na uchungu na Mungu aliwaachilia wafanywe wa mateka na watumwa. Huyu msichana alikuwa na moyo mzuri. Alikuwa anaambia mke wa huyo Naaman, kama bwana yangu, kama bwana wako angejua kule kwetu Israeli kuna nabii kule. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na huyo nabii wakikutana atapona. Naye Naaman anaenda anaambia mfalme wake. Mfalme naye unajua vile anafanya? Sio wanasahau maneno. Msichana hakusema mambo ya mfalme, alisema mambo ya nabii. Mfalme wao wa Asuriata anaandika barua kwa mfalme wa Israeli. Unaona mfalme wa Israeli vile alisema, kwani mimi ni Mungu ndio niponye nini? Ukoma. Praise the name of the Lord. Na hiyo kilio ya mfalme ikasikika mpaka kwa Elisha akiwa Dothan, is it Dothan or where alikuwa anakaa. Akasema mlete huku kwangu, mtume kwangu ndio ajue ndani ya Israeli kuna Mungu. Hiyo siri mfalme hakuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaona vita, lakini Mungu alikuwa amepanga. Na hata huyu jamaa wakati alikuwa anataka kurudi, wale walikuwa wamemleta wakamwambia, bwana wetu, si kama ungeambiwa mambo mengi makubwa, si ungefanya hii tu ya kuambiwa uingie kwa maji mara saba, kuingia tu ukitoka, si hiyo ni kitu kidogo. Praise the name of the Lord. Do you know they encouraged him, wakamuencourage mpaka akaingia kwa maji mara saba, alikuwa kama mtoto. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na akakuja, alikuwa tayari kulipa kila kitu. Mpaka ndugu mwingine alikuwa hapo, msaidizi wa Elisha, kaona hii mali ni mzuri kuliko hii huduma tunafanya na huyu mzee. Mara sana. Akakimbilia mali. Bila kujua ukikimbilia mali, nayo ile laana ya ukoma iko katika hiyo mali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa jamani aliachiwa ukoma. Hatuko hapo siku ya leo. Tumealikwa. Revelation 19:9. Tumealikwa, tumealikwa kanisa. Tumealikwa.
Ufunuo wa Yohana 19 mstari wake wa 9 yasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Blessed are those who have been invited to the marriage supper of the Lamb. Hallelujah. And these are true words of God. Sijui kwa nini Mungu aliona iandikwe hivyo. Si tunajua Biblia yote ni the true word of God. Lakini hii iliwekwa kitu kinaitwa emphasis. Sijui emphasis na Kiswahili ni nini mwalimu? Ha? Ha? Emphasis ni nini na Kiswahili?
Mkazo. Yeah, ikawekwa mkazo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sisi tulisoma Kiswahili when it was optional. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. So ikawekwa mkazo. Praise the name of the Lord. Ya kwamba heri hao ambayo wamealikwa, na sio wengine, ni wewe na mimi ndio tumealikwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini tujue kuna roho ya kukataa hiyo mwali. Hata wakati wa Yesu hiyo roho ya kukataa ilikuwa. Praise the name of the Lord. Ingine si roho ya kukataa, ni upumbavu. Na asubuhi wale walikuwa Bible study waliambiwa afadhali ukutane na nani? Na duba ambaye amenyang'anywa mtoto kuliko kukutana na mtu mpumbavu. That was the teaching of the day today. Kama kuna neno ulisahau, kumbuka hiyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Afadhali ukutane na nani? Na duba ambaye amenyang'anywa mtoto kuliko kukutana na mtu mpumbavu na upumbavu wake. Hello? That was the word, mwalimu. Yes. Bwana asifiwe sana. Sasa sijui kwani mpumbavu na upumbavu wake anakuaga namna gani? Pengine mwalimu tutampatia siku ingine atueleze huyo mpumbavu na upumbavu wake anakuaga namna gani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini tumeambiwa half of the bride. Half of the bride wako klasi hiyo ya wapumba. Hivyo ndivyo tumeambiwa. Si tuamke tuombe Mungu, tumwambie tusiwe wale wapumba. Tutafute mafuta mbele kabla ya siku kufika. Hallelujah. Tutafute mafuta mbele ya siku hiyo kufika. Be on your feet sasa. Hatuna maneno ingine Biblia sasa, mahubiri imeisha. Praise the name of the Lord. Yeah. Hallelujah. Twende mbele za Bwana. Hebu tuambie Bwana ya kwamba hatutaki kuwa kati ya hao wapumbavu. Hatutaki kupungukiwa na mafuta. Hatutaki kupungukiwa na hekima. Hatutaki kupungukiwa na ufahamu wa mambo yake Mungu. Hatutaki kupungukiwa, kwa maana tukipungukiwa na mafuta, taa zetu hazitakuwa na mwanga, hazitakuwa na nuru, hatutajua njia, hatutajua wakati ule bwana harusi amefika. Tutakuwa nje tukihangaika, tukitafuta mafuta, tukitafuta njia, hatutakuwa na mwelekeo wakati atakapokuja, tukishindwa na kukesha, tukishindwa na kuomba, tukishindwa na kutafuta neno la Bwana, kuomba neno la Bwana, wakati huo utatufikia kama vile mwizi anakuja, ile wakati hatukutarajia, hatukutarajia. Na tumeambiwa hakuna hata mmoja wetu anajua wakati utakapokuja. Tuombe Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye rehema zote, Mungu mwenye neema yote, tunakuomba utusaidie, kwa maana hata nasi tumeshikwa na wakati ambaye tunahitajika kuwa na wewe, na tuko katika shughuli za biashara, tuko katika shughuli za kazi, tuko katika shughuli, Bwana Mungu wetu, za kutafuta mkate, na tena na kumbe wewe ndiye mkate ule wa uzima, mkate ule watu wakikula hawakufangi tena. Tusaidie Baba, tusaidie Mungu, tusaidie, kwa maana sisi zote tumepatikana Bwana, hatuna wakati na wewe Bwana. Wakati wetu umechukuliwa na mashamba na ng'ombe na mbuzi na mambo mengi ambayo tunayashughulikia kila siku. Bwana, si utusaidie, si utusaidie, si utusaidie, si utusaidie kwa neema yako Baba, kwa neema yako Baba. Tusaidie Mungu, tusaidie. Ndiyo shughuli zote ambazo tuko nazo Bwana, zisiweze kutuondoa kwenye upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Mwokozi na Bwana wetu. Hata tunapotafuta vitu, hata Kwamba kunaye Mungu ambaye anatugojea, ndiyo tusemezane pamoja, ndiyo tumuombe atuelekeze katika njia za ufalme wa Mungu ambaye ni wa milele na milele. Twaomba Bwana neema yako itufikie katika jina la Yesu. We thank you, we worship you, we honor you. Mungu wetu na Baba yetu, umetutumania na neno lako. Tusaidie Bwana Mungu, tusiwe wapumbavu. Ulitunenea asubuhi ya kwamba afadhali mtu akutane na duva ambaye amenyang'anywa mtoto wake kuliko kukutana na mtu mpumbavu na upumbavu wake. Bwana, siku ya leo Bwana, neno lako laonyesha unachukia upumbavu, na umesema wanawali wale watano ambaye hawakubeba mafuta ni wanawali wapumbavu. Bwana Mungu, ukituona saa hii, unaweza kutuona sisi zote kama hao wanawali watano wapumbavu. Tunaomba Bwana utusaidie, utuondoe kwenye upumbavu Bwana, tuamke, tukeshe, tutafute ufalme wako kama vile ulisema tutafute ufalme wako kwanza na haki yake yote, hayo mambo ingine yote inayotupa shughuli tutazingiziwa Bwana. Tuamini hivyo ndivyo mapenzi yako yalivyo, ya kwamba tukipata ufalme wako na haki yake inayofaa, hayo mambo ingine yote tunayoyahitaji ya maisha hatutakosa hata moja, kwa maana wewe ndiye mwenye kila kitu. Tunaomba utusaidie. Kwa hivyo shughuli zetu na mataabiko yetu isituondoe kwenye upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Bwana. Twakushukuru na twasema ni asante, kwa maana tumeomba haya tukiamini ya kwamba utatusaidia katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, twaomba tuamini. Kanisa tuseme amen.